Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfikie mbora wa umma huu, naye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala, Allah akisema warafa'na laka dhikrak. Ndugu zangu ikhwani, leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala nipende kukwambia na kuletea njozi nzito kabisa, njozi ambayo wengi sana wanapenda sana kuiota. Wanapolala katika singizi zao wanapenda sana kuiota. Ni njozi ya kuruka angani. Njozi ya kuruka angani. Mtu anaota anakimbizwa, anaruka angani. Mtu anajikuta amelala, anapaa angani na kadhalika. Nini maana yake kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala? Tunasema kwanza kabisa nipende kuambia kwamba njozi zimethibiti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Thibati ya kwanza, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Hiyo ni Suratu Safat aya ya 102. Lakini pia ushahidi mwingine wa ndoto kuthibiti katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala. Maana wapo watu wanasema kwamba eti njozi ni ushirikina. Subhanallah, ya salam. Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratu Yusuf aya ya 4 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Ama ushahidi mwingine katika ndoto, Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratu Yusuf aya ya 43 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, inni ara sab'a baqaratin simanin yaakuluhunna sab'u ijaf. Zote hizi ni njozi Allah amezithibitisha katika kitabu chake subhanahu wa subhana. Ama ndugu yangu, lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema arruya thalatha, farruya min Allahi ta'ala waruya min ash-shaytan waruya yuhaddithu biha al-insanu nafsa fayaraha. Hizi ni njozi, kwamba njozi zipo aina tatu. Njozi ya kwanza inatoka ni bishara njema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ama njozi aina ya pili ni njozi kutoka kwa sheitani, na njozi aina ya tatu ni njozi kutoka kwake ni njozi kutoka kwa mwanadamu mwenyewe, akaweza kuota yale ambayo yanaweza kutokea katika maisha yake, ambayo yanajirejearejea katika maisha yake mwanadamu huyu, naye akaanza kuyaota. Kwa hivyo biidhnillahi tabaraka wa taala, leo hii tutasoma njozi inayoelezea kuruka, namna gani mtu akiruka kwamba anamaanishiwa nini au maana yake ni nini kuruka na vipengele vyake inshallah. Kwa hiyo tunaanza kwa kusema ya kwamba ikitokea mtu ameota njozi ya kuruka, kuruka usingizini, mtu ikitokelezea kwamba karuka usingizini, kwanza kwanza ijulikane kwamba kuota kuruka kuna maana nyingi sana na kuna fasiri nyingi sana ndani yake. Inategemea tu na muotaji wa njozi hiyo ameipata akiwa katika hali gani ya njozi hiyo ya kuruka. Sasa tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka angani, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utapata safari. Mtu akiota ameruka angani, basi maana yake utapata safari. Lakini sasa tunakuja ama nukta ya pili. Mtu mwanamke anapolala kisha akaota ya kwamba ameruka angani, akaenda akiwa angani hadi akaenda akatua kwenye nyumba ya mwanamume anayemjua. Yani ametoka nyumbani kwake, ameruka angani akapaa, akaenda kutoa kwenye nyumba ya mwanamume ambaye yeye anamjua. Basi maana yake tunasema wewe mwanamke utaolewa na mwanamume huyo ambaye ulienda kutua katika nyumba yake. Lakini pia tunasema nukta ya tatu ya kuota kuruka au kupaa angani, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa ameruka kutoka katika nyumba yake kutoka katika nyumba anayoijua. Mathalani, hata kama si nyumbani kwako uliporukia, lakini umeruka kwenye nyumba nyingine tu yoyote ile, lakini nyumba ile ulipoanzia kuruka kwenye nyumba ile ni ya mtu ambaye unayemjua. Kwa hiyo ukaenda moja kwa moja ukiwa angani, ukaenda kudondokea na kwenda kutua katika nyumba ya mbali kabisa ya mtu ambaye usiyemjua mtu huyo, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba unahofiwa kupatwa na matatizo yatakayo ugharimu uhai wako au utafungwa jela. Hiyo ni fasiri ya njozi hiyo. Ama nukta ya nne ya kuota njozi ya kuruka au kupaa. Nukta ya nne ya kuruka njozi ya unaruka au unapaa, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kamuona mfalme au kiongozi karuka angani. Kiongozi umelala ukamwona kiongozi wako ameruka anapaa angani, au mfalme karuka anapaa angani, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba kama ulikuwa ni mtumwa basi utaachiwa huru, na kama ulikuwa ni mfungwa basi utaachwa huru. Hiyo ni njozi mojawapo. Lakini pia nukta nyingine ya tano ya kuota njozi ya kuruka, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka akiwa sambamba na ndege mwenye mbawa. Yaani wewe umeruka angani, lakini pia ukawa sambamba na hawa ndege wengine hawa kama mbayuwayu, kunguru au lakini ndege yoyote yule ambaye umepaa naye sambamba akiwa amekunjua mbawa zake na wewe ukiwa angani vile vile, basi tunasema njozi hiyo maana yake utashirikiana na watu walio wageni kwenye shughuli zako. Yani utashirikiana na watu waliokuwa wageni kwenye shughuli zako. Kwa hiyo tarajia kupata maarifa kutoka kwa wageni pia katika shughuli zako, na pengine ikawa ndio mwendelezo na manufaa katika shughuli zako. Ama nukta ya sita ya mtu kuota kupaa, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka hadi juu ya kilele cha mlima, yani kapaa mpaka kafika kwenye kilele cha mlima juu kabisa kule. Hakufika kwenye kilele cha mlima eti kwa sababu anatembea, bali kafika kwenye kilele hicho cha mlima kwa sababu amepaa yeye mwenyewe. Basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utapata ufalme au utapata uongozi au utapata cheo, na utawashinda viongozi wengine wakubwa wakubwa wenye umaarufu wao, wenye majina yao, na watakunyenyekea katika uongozi wako. Manake unabashiriwa pengine unaweza ukaja kuwa mbunge, unabashiriwa pengine unaweza kuja kuwa waziri, unabashiriwa pengine unaweza kuja kuwa diwani, unabashiriwa pengine unaweza ukaja kuwa rais, ndio bishara yake. Kwa hiyo utakuja kupata uongozi, utawala, na pengine wewe hali yako ni ya duni, pengine wewe ni wa mtu wa chini, lakini hiyo power utakayoipata mpaka hata wale ambao wenye majina yao, viongozi wenye majina yao utawabwaga chini, na wewe utaweza kupita tena, utashinda kwa kishindo kikubwa sana, na hatimaye wale ambao walikuwa wenye majina yao, wenye uongozi wao enzi hizo, wataweza kutii uongozi wako na watakuwa chini yako. Mwenyezi Mungu akujalie kama utapata kuiota njozi hii, Mwenyezi Mungu akudumishie na aidhihirishe kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Ama nukta ya saba tunasema mtu atakapolala, nukta ya saba ya kuota kuruka au kupaa angani, tunasema mtu atakapolala kisha akaota kuwa alikuwa anatafuta usuluhishi baina yake na mfalme na au kiongozi, kisha akaruka kuelekea kwa kiongozi huyo. Una majambo ikhtilafu baina yako na kiongozi, una tofauti baina yako na kiongozi, na mkao mmepanga miadi kwamba mkutane sehemu fulani ili kwa ajili ya suluhisho, lakini uendaji wako wewe ukawa umeenda kwa kuruka, ukawa umeruka angani ti ti mpaka ukawa umefika sehemu ile, ukawa umetua sehemu hiyo, basi maana yake njozi hiyo inakubashiria utapata ufalme na utapata cheo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Kwa wewe ambaye una ikhtilafu na kiongozi hafu ukajiona unaruka kana kwamba mnaenda kusuluhishwa, basi jiandae mafanikio yaliyo makubwa na Mwenyezi Mungu akujalie mafanikio hayo insha Allah.
Ama tunaendelea nukta ya nane. Nukta ya nane ya kuota kupaa au kuruka angani. Mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka kama anavyoruka njiwa hewani, yani ukajiona kwamba umeruka na mbao unapepesa namna hii, yani kama jinsi anavyoruka njiwa hewani, na akawa akawa anasambaza madhara fulani kwa walio ardhini, na akawa anasambaza mambo yaliyokuwa yenye manufaa kwa jamii fulani katika ardhi. Yani wakati huo ukiwa uko angani, ndugu yangu, umeruka, lakini ukajiona una mbawa, halafu unapepesa zile mbawa zako kama ndege vile vile alivyo. Lakini pia ajabu ni kwamba wakati mwingine ukiwa kule angani ukawa unasambaza madhara fulani kwa watu waliopo ardhini, lakini wakati mwingine huo huo ukawa unasambaza vitu ambavyo vyenye manufaa kwa watu wakati huo huo ukiwa katika anga lako. Basi tunasema utapata uongozi au utukufu au utapata cheo katika jamii inayokuzunguka. Hiyo ni maana yake. Lakini pia nukta ya 10 ya mtu ambaye kalala kisha akaota kupaa au kuruka angani. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka angani kutoka katika mji aliyopo kwenda kwenye mji mwingine, lakini urukaji wake ukawa wa taabu sana, yani kukawa na uzito wakati wa kuruka kwake. Yani akijitahidi kuruka anashuka, akijitahidi kuruka anashuka, mwisho wake akapambana, mwisho akaruka kutoka katika mji wake huo aliyokuwepo, mathalan kutoka Dar es Salaam akaenda kutua labda Mwanza huko na kadhalika. Basi njozi hiyo inamjulisha kwamba wewe kwa sasa unatamani kuwa na mali. Maana yake kwa sasa wewe unatamani kuwa na mali. Hiyo imeshathibiti kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anakuelezea kwamba wewe unatamani kuwa na mali. Biidhnillahi tabaraka wa taala, inshallah muambie Mwenyezi Mungu akujalie mali hizo uweze kukamilishiwa inshallah. Lakini nukta nyingine ya 11 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka angani hali ya kuwa kanyooka vizuri kabisa, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo. Yaani ulivyoruka angani ukawa si kana kwamba ulienda kwa kupaa, yaani kichwa chini, kichwa juu, miguu juu, na wala hukuenda ukiwa kichwa chini miguu juu, bali ulienda ukiwa umenyooka kabisa pale angani namna hii, unapaa ukiwa umelala lakini umenyooka vizuri kabisa. Basi njozi hiyo inakujulisha mambo yako yatanyooka bila shida ya aina yoyote. Mashallah, Mwenyezi Mungu akujalie kheri na atimilize njozi yako. Ama nukta ya 12 ya kuota kupaa au kuruka. Nukta ya 12 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka angani kisha miguu yake ikawa inaangalia chini na kichwa chake kimeelekea mbinguni, basi njozi hiyo inakujuza haya yafuatayo. Maana yake ulivyoruka ukaruka mzima mzima, kichwa juu, miguu chini, basi njozi hiyo inakujulisha hiyo ni dalili ya kheri kubwa utakayokuja ipata, na kila unavyozidi kupaa kutoka ardhini kuelekea juu ndivyo ambavyo hali yako inavyozidi kuwa kubwa. Kama ndivyo cheo chako kinavyozidi kuwa kikubwa, ndivyo biashara yako inavyozidi kuwa kubwa, ndivyo mazao yako yanazidi kuwa makubwa, ndivyo umaarufu wako unavyozidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo hayo itategemea na upaaji wako, ulipaa kwa namna gani, kwa kiwango gani, sentimita ngapi. Kama ulipaa juu kabisa mpaka ikafikia pahala hata watu wa chini huwaoni, maana yake ndio ukubwa wa jambo lako linazidi kuwa kubwa. Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri wallahi. Lakini pia tunasema nukta ya 13 kwa mtu ambaye atakayelala na akaota amepaa ardhini, amepaa. Tunasema mtu ambaye amelala kisha akaota kuwa karuka hali ya kuwa ana mbawa mbili, umeota una mbawa mbili, umeruka, basi njozi hiyo inakujulisha hayo yafuatayo, kwamba hiyo ni kheri kubwa utakayoipata kutoka kwa mtu. Hivyo kama ulikuwa ni mtumwa basi utaachwa huru, na kama ulikuwa ni maskini basi utapata mali nyingi kutoka kwa mtu huyo. Ukijiota tu kwamba mimi nilikuwa nina mbawa wakati nilivyokuwa naruka nilikuwa nina mbawa, haijalishi ulikuwa unazipepesa au hupepesi, lakini wakati hali yako ulikuwa unaruka ukiwa angani, lakini ukajiona ulikuwa una mbawa. Ama nukta ya 14 ya kuota kuruka au kupaa angani, tunasema mtu ambaye Yes. Mtu ambaye atakayelala na akaota ya kuwa karuka angani, lakini hali ya kuwa mbawa hana mbawa, ameruka tu angani lakini hana mbawa, akaweza kupaa angani, basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba njozi yako inakujulisha hofu kubwa na shida kubwa na matatizo makubwa yatakayokupata. Umepaa angani lakini huna mbawa ya aina yoyote ile. Hayo ni matatizo makubwa na hofu kubwa ambayo itakayokupata. Cha msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na balaa hilo. Ama nukta ya 15 ya kuota kupaa angani, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka hewani angani huo, kisha akawa anarukaruka kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Yani unapaa, yani unatoka hapa unapaa angani unaenda kudondoka kwenye nyumba ya jirani. Unatoka kwenye nyumba ya jirani unapaa tena mpaka nyumba nyingine. Unapaa, yani ikawa hali yako ya namna hiyo katika njozi yako. Basi njozi hiyo inakujulisha haya yafuatayo kwamba utasongeka kwa mitihani mingi sana katika maisha yako. Yani kila utakapotaka kutatua tatizo hili au tatizo fulani, basi linajitokeza tatizo lingine. Ukitatua tatizo hili linatokea tatizo hili, ukitatua tatizo hili linatokea tatizo hili. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa maisha ya dhiki na unadhikika na nafsi yako, maisha yako. Kwa hivyo hili ni njozi sio nzuri, pasa kumwomba Mwenyezi Mungu akuondoshee balaa hili. Lakini ama nukta ya 16 ya mtu kuota anapaa au kuruka angani, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka angani, lakini mwili wake ukawa haujanyooka wakati wa kuruka kwake, na ukawa una urukaji wako si wa kwenda juu sana, bali ukawa uko katika saizi ya chini, basi maana yake njozi yako inakufahamisha utapata safari ya kwenda na kurudi. Utapata safari ya kwenda na kurudi. Kwa hivyo jiandae kupata safari biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini safari hiyo sio kukaa muda mrefu, ni kwenda tu na kurudi, waja leo waondoka leo. Lakini pia nukta nyingine ya mtu kuota kupaa na au kuruka, tunasema nukta ya 17, mtu atakapolala kisha akaota kuwa karuka angani kwa kutaka mwenyewe, yani yeye mwenyewe ukasema mimi sasa ngoja niruke angani, yani wewe mwenyewe unajisemea ngoja niruke angani, na hapo hapo ukaanza ukaruka angani. Sijui inaeleweka vizuri. Yani ukaruka kwa kutaka mwenyewe, yani umeota kwamba sasa mimi hapa nataka niruke, unajisemea mwenyewe nataka niruke, na ukaruka angani. Basi njozi hiyo inakujulisha mambo haya yafuatayo. Manake hiyo ni kheri kubwa kwako, na oda za kazi uifanyayo itakujia nyingi sana. Maana yake hiyo ni kheri nyingi. Kama ulikuwa unafanya kazi ya mamantilie, basi oda ya chakula ya wateja wako itaongezeka. Kama wewe ulikuwa ni mfundi mjenzi, basi oda ya ujenzi itaongezeka. Kama wewe unachukua contract sehemu fulani, manake contract hizo zitaongezeka zaidi na zaidi. Mashallah. Kama wewe ulikuwa ni mpambaji wa kumbi, basi oda zitaongezeka, na kadri kazi yako jinsi ilivyo, manake umaarufu wake utaongezeka na kuwa mzuri. Mwenyezi Mungu akujalie kila kheri. Ama nukta ya 18 ya mtu kuota kapaa angani au karuka angani, tunasema mtu mfanyakazi aliyeajiriwa akalala akaota kuwa anaruka juu ya nyumba ya tajiri yake, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba yeye ni mtu bora sana kuliko waishio ndani ya nyumba hiyo ya tajiri yako. Yani wewe muotaji ni mtu bora sana kuliko wale ambao wanaoishi katika ile nyumba ya tajiri yako biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini pia mtu akaota njozi ya kuruka au kupaa. Ama nukta ya 19 tunasema hivi, kama mfanyakazi atalala na akaota kuwa karuka juu ya nyumba ya tajiri yake, halafu alivyokanyaga juu ya paa ya ile nyumba akadondokea ndani ya nyumba ya huyo tajiri yake mwenyewe, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba atatoka katika uajiriwa wake akiwa na mali nyingi sana. Yani utatoka katika uajiriwa wa bosi wako hapo ukiwa na mali nyingi sana, utaachishwa kazi ukiwa na mali nyingi sana. Mwenyezi Mungu akujalie kula kheri biidhnillahi tabaraka wa taala. Ama nukta ya 20 katika kuota njozi ya kupaa, tunasema mtu atakapolala kisha akaota kuwa karuka akiwa ndani mwake, yani umeanzia ndani mwako chumbani ndio umeanzia kuruka na wala hujatoka nje afu ndio ukaruka, la, bali umeanzia ndani mwako mle mle ukaanza kuruka ukiwa ndani mwako, kisha ukatokea mlangoni kwako, ukaenda moja kwa moja mpaka nje, ukaanza kupaa sasa kwenda angani. Maana yake njozi hiyo inakujulisha kama unagombea uongozi basi utachaguliwa. Kama unagombea uongozi utachaguliwa. Mashallah, Mwenyezi Mungu akubariki sana na njozi yako hiyo. Ama nukta ya 21 ya kuota kupaa au kuruka, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa karuka angani hali ya kuwa akiwa kalalia mgongo, yani umelala umepaa angani umelalia mgongo, manake tumbo juu mgongo uko chini, yani umelala chali. Umelala chali manake umelalia mgongo. Basi njozi hiyo inakujulisha hayo ifuatayo kwamba utakuwa na kheri nyingi kwa watu. Yani wewe utakuwa ni mtu wa watu, ni mtu mwenye kheri. Ukikosekana tu watu wanakutafuta, hivi fulani yuko wapi? Bila wewe kwenye kikao hakiendi. Iko hali za namna hiyo. Ama nukta ya 22 ya kuota kupaa au kuruka, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kila anapotaka kuruka inashindikana, anakuwa hawezi, au akaweza kuruka lakini kichwa chini miguu juu. Basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo: utaandamwa na shari nyingi sana ambazo zitakusababishia matatizo makubwa sana katika maisha yako. Mwenyezi Mungu akulinde sana na njozi hiyo, kwa sababu si njozi nzuri wala haina bishara njema kwako wewe. Lakini pia njozi ya mtu nukta ya 23, kuota kuruka na au kupaa. Tunasema nukta hii, mtu anapolala kisha akaota kuwa ana hofu kubwa au ana wasiwasi mkubwa, kisha akaruka angani, lakini urukaji wake ukawa juu ya kitanda au akaruka akiwa juu ya kitu kingine. Yani ulipoanzia kuruka ulianzia juu ya kitanda au ulianzia juu ya sofa au ulianzia juu ya paa la mtu ndio ukaanza kuruka hapo. Basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba utapatwa na maradhi makubwa sana katika maisha yako au utapata ajali mbaya sana katika maisha yako. Mwenyezi Mungu akulinde na kuondoshee balaa hilo. Ama nukta nyingine ya kuota kupaa au kuruka angani, nukta ya 21, 24, tunasema mtu anapolala kisha akaota anafukuzwa na kitu kinachotisha. Mtu amelala na kimbizwa na kimbizwa na kimbizwa na kitu kinachotisha, mathalani pengine kinaonekana au hakionekani, kinatisha kweli kweli, naye akakimbia akakimbia, kisha ghafla akajiona amepaa angani, paa! Subhanallah. Na wapo watu wa namna hiyo wanaota wanakimbizwa na vitu vinavyotisha, kufuru ya Rahmani. Maana yake wewe unasumbuliwa na mashaitani. Wewe mtu wa namna hiyo unasumbuliwa na mashaitani. Mwenyezi Mungu akulinde. Ama nukta ya 25, mtu anapo ya kuota kupaa angani. Nukta ya 25 tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anafukuzwa na watu wanaotaka kumdhuru, kisha akakimbia kwa muda mrefu, lakini kila anavyokimbia ndivyo wale watu wanavyozidi kumkaribia, kumtaka kumkamata. Mara ghafla akajiona karuka angani, amepaa angani moja kwa moja, na wale watu wanakuja wanataka kumkamata, tap. Subhanallah. Wallahi njozi zinatisha na njozi zingine zinachekesha. Yaani kakimbia afu watu wanataka kumkamata akajiruka angani. Na wale watu wakaanza kudanda, labda wanataka kumkamata, hakamatiki tena. Maana yake ni nini? Tunasema mtu huyu unasumbuliwa na mizimu ya kwenu, pia unasumbuliwa na wachawi. Mwenyezi Mungu akunusuru sana kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Ama nukta ya 26 kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anafukuzwa na mnyama mkali, labda simba, anamkimbiza simba kweli kweli, anakimbia simba huyo, kadri unavyozidi kukimbia ndio simba anazidi kukaribia kutaka kukung'ata. Akakimbiza kisha ukajiona umepaa angani ya ule simba ukawa umemwacha ardhini, basi maana yake inakujulisha kuna matatizo yatakayokupata yanayoweza kuharibu katika kazi zako au maisha yako kwa ujumla. Ama nukta ya mwisho kwa siku ya leo ya njozi ya kuota kupaa au kuruka, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anakimbizwa na nyoka au kila anapokimbizwa anapokimbilia anakutana na nyoka wengi wanamkimbiza, au nyoka wako kitandani, akaona amepaa angani, basi njozi hiyo inakujulisha huo ni uadui uliopo ndani ya familia yako au Kwa majirani zako au kwa watu wanaokufahamu wewe. Kiswahili kifupi tunamalizia kusema kikulacho kinguoni mwako. Ama ndugu yangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, nipende kuishia hapo kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Nipende kuambia kwamba njozi ni mafanikio yako, njozi ni maisha yako, njozi ni biashara yako, njozi ni ondosheo la mabalaa yako, njozi ni kuondokana na mitihani yote inayokusumbua katika maisha yako. Ndio maana njozi zinakuja katika hali za namna hiyo. Kumbuka Mtume wa Allah tabaraka wa taala Yusufu alayhi salam anasema, inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara wanujuma walqamara raaituhum li sajidin, nimeona nyota 11 na mwezi na jua nimeviona vikinisujudia. Baba yake mzee Yakubu akamwambia, mwanangu, usiwasimulie njozi yako ndugu zako, kwa sababu watakufanyia vitimbi vizito. Kwa hakika inna shaitana lilinsani aduwwun mubini, shaitani kwa mwanadamu ni adui wa waziwazi. Kwa hivyo ndugu zangu, njozi ni kitu muhimu sana. Kama jinsi mzee Yakubu alivyoweza kukiona kwa mwanaye akasema hii njozi ni kubwa, itakuja kufikisha mahala pazito sana, pahala pakubwa kabisa katika maisha yako. Kwa hivyo usiwahadithie ndugu zako njozi yako, kwa sababu na shetani naye hakai mbali kuharibu maisha yako. Ndugu yangu, nipende kukwambia kwamba kwa mawasiliano waweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja na tukaweza kuongea kwa namba ya 076 0713 43 98 91 au 0685 49 63 36, au pia waweza kuwasiliana na mimi kwa wale wenye WhatsApp, tukaweza kuwasiliana kwa message au kwa kuwasiliana kwa video call au tukaweza kuwasiliana kwa audio. Utaweza kunipigia kwa namba ya 0758 0758 67 85 52 au 0765 89 30 20. Nipende kukuaga, ni mimi ndugu yako Khamisi Suleimani, niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.